Wote. Tunasema kwa Mungu hakuna kidogo, kila kilichotoka kimetoka kwa ajili ya Mungu na thawabu zake zinakuwa kubwa. Na uzuri wake vitu hivi vimeletwa hapa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni kubwa sana. Kwa hiyo wale waliotoa wote wategemee malipo kwa Mungu yaliyokuwa makubwa sana.
Amen.
Kwa hata hivyo kwamba tunashukuru, na penye neema hapakosi kuwa na changamoto. Tunashukuru watoto tunao, tunawafundisha maadili ya dini, lakini na shule za msingi na sekondari wanasoma, lakini makazi yao ni hapa. Lakini changamoto ni kubwa. Kwanza taasisi yetu hii pamoja na yote, kwanza haina usafiri. Yaani ikifikia watoto wanaumwa, hata ile ya kuwapelekea hospitalini na kwa shida mpaka uite bodaboda. Kwa hili nalo limekuwa changamoto. Kijana unanichukua huko ndio usafiri.
Ah, we endelea.
Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo hivyo, lakini hata hivyo bado sisi tuko nyuma sana mambo ya kujiweza ni vitu ambavyo sisi tunajitolea kama walivyojitolea wenzetu hivyo wakatukuta hapa. Kwa hiyo yote ambaye ataona fikra hizi tunamkaribisha hapa kwa kuweza kututembelea na yeye akaweza kututatulia changamoto ambazo sisi hapa tulizokuwa nazo. Kwanza jengo letu bado halijakamilika bado, pamoja na kwamba tumefanya hivi vyote, sehemu za kulala na hawa watoto idadi yao ni kubwa, na sehemu tulizokuwa nazo tunatumia madarasa. Tunategemea hapa tuongeze mabweni, uwanja bado upo mkubwa, tuongeze sehemu za kulala watoto, lakini bado hatujakuwa na uwezo ule ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo yoyote mwenye kuguswa kwamba kituo hichi kinakaliwa na watoto mayatima, unaweza ukafika hapa, na mimi nitataja mawasiliano ya hapa, inawezekana mtu mwingine akaiona asiweze kupata mawasiliano. Namba za mawasiliano za hapa ni 0784 45 26 50, na hiyo kama utapiga moja kwa moja utanipata mimi ambaye nazungumza, ndio mwenyekiti wa hapa. Kwa hiyo pamoja na yote, pamoja na kwamba watoto wanalala wanasoma, 0784 45 26 50. Hiyo ndo namba mimi napatikana sana hapa, na muda wote kama ukifika mimi hapa nipo. Kwa hiyo bado tunaona mandhari ya kituo hiki bado hakijakaa vizuri, ukuta tunao tujauchapia, na bado mazingira hayajakaa vizuri, sema tu tumekuwa na hivyo na pupa ya kuwalea wenzetu ambao wamekosa wazazi kwa namna moja ama nyingine, na sisi tuko hivi. Kwa hiyo pamoja na yote hayo kwamba mambo ni mengi, na mtu akifika ndo anapata kuyasikia mengi zaidi yakiwa hapa. Lakini tuna uhaba wa madawa, watoto muda mwingine wanaweza kaumwa ghafla, basi mpaka kwenda kumpeleka hospitalini kwa ngumu, lakini zile dawa za mwanzo mwanzo nazo kama mtu ataweza basi aweze kutupatia insha Allah taala. Nafikiri Mwenyezi Mungu atakuwa amemlipa. Mimi nisizungumze mengi sana, na nimpishe katibu wangu aje na yeye kama ana lolote ambaye
Mtoto mdogo wa mwisho ana umri gani? Mtoto wa mwisho kabisa mdogo,
mtoto wa mwisho kabisa miaka 4.
Miaka 4.
Fatia yuko wapi? Miaka 4.
Sio huyo. Wa mkubwa
Wakubwa mwisho wao miaka 16.
Miaka 16.
Lakini tunachukua mpaka miaka 18. Ah, yupo hapa, naona yupo. Kwa hiyo amekimbilia ndani naona.